Ni hasara kwa klabu ya Simba kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Ni maneno ya Charles William ambaye ni mtangazaji kutokea Wasafi. Mwanachama wa Simba Sport Club na mtangazaji kutokea Wasafi Media, Charles William amesema Simba kuwa na magolikipa wawili wa kigeni ni hasara kwa sababu lazima kipa mmoja acheze na mwingine akae benchi. Amesema hayo baada ya Musa Kamara kuongezeka baada ya Ayubu Lakred kupata majeraha, huku akisema wataigharimu Simba kwa kuwa wote wanalipa fedha nyingi, hivyo ni bora mmoja aachwe ili asajiliwe mchezaji mwingine wa kigeni kuongeza nguvu katika nafasi za mbele. Aliweza kuzungumza Charles William ambaye ni mtangazaji kutoka Wasafi na kile ambacho kinaendelea kuna klabu ya Simba, ambapo anadai yeye kwamba kuwa na magolikipa wawili itawagharimu kwa kuwa wanachukua nafasi ambayo ilitakiwa achukuliwe mchezaji mwingine ambaye anacheza katikati. Kwa kuwa na magolikipa wawili yani Musa Kamara pamoja na Ayubu Lakred, basi ni hasara kwao, ni hasara kwa Simba. Hivyo wamuuze mchezaji mmoja na badala yake wamchukue mchezaji mwingine ambaye atasaidia mbeleni. Aliweza kuzungumza mwanachama huyo wa Simba Sport Club kutokea hapa Tanzania, ambaye ameweza kuweka bayana hayo yote hayo, kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwamba wawili hao wameweza kuziba nafasi kubwa sana kutokana na zile kanuni ambazo ziliwekwa na TFF za kutaka kwamba wachezaji wa kigeni wasizidi 12, hivyo kuchukua magolikipa wawili basi wameweza kuziba nafasi ya wachezaji wengine ambao wangeweza kucheza nafasi za katikati. Hivyo ni bora wakamuuza mchezaji mmoja ili abakiwe golikipa mmoja, ili nafasi ya huyo golikipa mmoja mwingine, ili nafasi ya mchezaji mwingine wa kigeni aweze kuchukua mchezaji mwingine. Aliweza kuzungumza hayo Charles William. Endelea kufuatilia, comment, subscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.